Kama ni sherehe siku ya kuzaliwa, sihitaji kusikia birthday, sihitaji kusikia chochote. Na hivi vitu vyote vitolewe humu ndani. Umenikosea.
Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba. Hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze, wachawi wajanicheze, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita.
Unajua, kila nikiangalia mazingira, nikiangalia hiki kitanda, naona sio sehemu sahihi kabisa mimi kuwa hapa, kwa sababu wewe ni mke wa mtu na upo kwenye ndoa yako, unapaswa uheshimu sana hiki kitanda.
Jordan, ondoa wasiwasi. Mimi ndo nimekuita hapa. Siwezi kukusababishia wewe kitu kibaya, na siwezi kukubali kitu kibaya wewe kikukute. Kwa kweli nimeshindwa kabisa kulala bila kukuona.
Ni sawa unavyozungumza, hata mimi nakumisi, lakini sio kwenye haya mazingira. Nahitaji utulivu wa kutosha sana mali kuandaa mechi yangu. Nahitaji sehemu yenye utulivu wa kutosha zaidi, ili mali tunijue naandaa vipi vita zangu. Lakini tukifanya katika haya mazingira, hamna chochote kile ambacho wewe utanufaika nacho.
Jordan, wewe ni mwanaume mzuri sana, na tangu tu nilipokuonja nimejikuta muda wote nakumisi.
Lakini Doreen, haya sio mazingira sahihi. Inakuwaje kama mume wako akitufuma hapa? Huoni kama unasababisha matatizo mimi?
Jordan, mimi siwezi kusababishia wewe matatizo. Hadi nimekuita hapa na uhakika na usalama wote. Mume wangu mimi hayupo hapa, tulipo nipo mimi na wewe tu. Nakuomba ondoa wasiwasi.
Lakini nitawezaje? Nahitaji utulivu wa kutosha kuiandaa mechi yangu. Unajua, naogopa kesho sije ukasema kwa mechi yangu nimecheza vibaya.
Oh na na na, maisha.
Jordan, nishakwambia usiwe na wasiwasi. Mimi siwezi kusababishia matatizo wewe.
Yana na ladha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Se jim he, hata zile rote rote, wallahi minapatiwa na enjoy raha za dunia. Minapendwa, ananipenda, wallahi nampenda, ananipenda.
Samahani kwa kuingia chumbani kwako bila taarifa, ila nimekusubiri sana dadi, nikajua utoingia. Yaani hapa nilikuwa na beti tu kama utaingia au hautoingia.
Kelele wewe.
Maisha.
Hivi hauoni aibu? Yaani mwanamke ambaye amefunzwa na kulelewa katika maadili anaweza vipi kuthubutu kuingia katika chumba cha mwanaume na akakaa kitandani kwa kujitegesha kama hivyo?
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto.
Nisikilize. Unaweza ukafanya kila kitu kwa mama yangu. Unaweza ukamfanya mama yangu awe na tabasamu pana, Lakini sio kwa kufanya hivyo ukategemea kwamba unaweza kuupata moyo wangu. Hilo sahau.
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo.
Oh, inawezekana wewe ni mfanyabiashara. Usistuke na usinishangae. Kama wewe ni mfanyabiashara niambie ni shilingi ngapi tuuziane.
Unanikosea Tasha. Kumbuka mimi nakupenda wewe. Na nimejitolea maisha yangu yote kuwa na wewe. Nitajali familia yako, madhaifu yako na yabeba kama ya kwangu. Kwa sababu nahitaji wewe mume wangu. Sipo hapa kwa ajili ya kujiuza. Hivi kosa yangu mimi ni kuingia hapa chumbani? Nimefanya kosa gani sasa hapa? Mimi nakupenda sana wewe. Nahitaji wewe mume wangu Tasha.
Oh, unanipenda eh? Safi sana. Lakini kwa bahati mbaya sana moyo wangu haununuliwi kwa maputo wala kwa keki za birthday.
Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza.
Ni sawa, umri wangu ambao niko nao unastahili sasa kuwa na mke, lakini sio wewe.
Maisha.
Mwanamke ambaye unaingia chumbani kwa mwanaume unakaa kama hivyo, unajitegesha, unategemea nini ambacho kiendelee hapo? Unahisi hii itakuwa heshima kwangu mimi na familia yangu? Sasa wewe una tofauti gani na wale wanawake wanaokaa barabarani kujiuza?
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto.
Wewe usiniletee uchulo kulialia mchumbani kwangu tafadhali. Sasa basi, nikifumba macho na nikifumbua, naomba nisikuone humu chumbani. Umenisikia? Nakuuliza unisikia?
Kuna watu wanapenda japo wana kitu, ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema,
Hivi kwa nini mwanangu anashindwa kutambua wema wa huyu binti? Mbona ni mwanamke sahihi tu. Atapata wapi mwanamke mzuri na mwema kama huyu?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear uncle. Happy birthday to you. Cheers. Ah, bibi jamani nimefurahi sana.
Uncle yuko wapi? Yupo chumbani.
Uncle birthday jamani jamani. Happy birthday to you.
kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza, yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Hey, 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 hey.
Oh na na na, maisha.
Kelele za nini? Nauliza kelele za nini? Mimi sihitaji birthday, sihitaji chochote kile mundani. Kwani unataka kunielewa? Ah, kwa hiyo mama wewe pamoja na mjukuu wako mnashirikiana mimi kunitafutia mwanamke, si ndio?
Oh na na na, maisha.
Hivi nyinyi ni watoto wa binadamu kweli? Watoto wa binadamu mnavaa hivyo kipumbavu kama hivyo? Ha? Ma, unaruhusu wanavaa hivyo? Wanavaa hivyo?
Tasha mwanangu, umekuwa kama mzee wa zamani, yaani kama mzee wa kikoloni. Leo ni birthday, ndio maana wamevaa hivi kwa sababu ya sherehe yako, wanafuraha, wanafurahia pamoja nawe. Eh? Hebu kwanza tuachane na hawa watoto. Vipi na wewe mwenzako ndani mmemalizana vipi?
Ah, mama nakuheshimu. Nakuheshimu tafadhali. Wewe unanichanganya, hao pumbavu wananichanganya. Na ule pia.
Kuna watu wanapenda japo wana kitu, Ila wana mapenzi ya dhati, wanaelewa thamani ya utu. Masikini si kilema, bali ni mipango tu ya Mungu. Ja anatoa kwa wakati, kikubwa tu ni uvumilivu. Wengine wanakula wanachokipata, wengine wanakula wanachokitaka.
Nakutakia usiku mwema mama.
Kuna watu wanatamani kuwa single, ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi.
Mume wako.
Nini?
Natuliaje sasa? Natuliaje? Mume wako. Natoka.
Ukienda kazini unakuta changamoto, ukirudi nyumbani pia kuna wakamoto. Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto.
Tulia, tulia, nisikilize. Tulia, shusha pressure. Shusha pressure, shusha pressure. Tulia. Mume wangu anatoka na dada wa kazi. Kwa hiyo lazima ataenda chumbani kwa dada wa kazi, sawa?
Sasa kama toka na kazi,
Maisha, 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 maisha.
Samahani sana kwa maneno yangu makali niliyokuambia pale chumbani, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema asante kwa kila kitu ambacho umefanya hapa nyumbani. Unajua, kwa vitu vyote ambavyo umevifanya, umeleta tabasamu na furaha kwa kila mmoja hapa ndani. Kwa hiyo asante sana. Lakini hii haibadilishi msimamo wangu. Msimamo wangu bado uko pale pale. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Unaweza kupata mwanaume yoyote yule kwa hadhi yako, lakini sio mimi. Wewe unahitaji upate mwanaume ambaye atakuwa anajimudu na kujiweza kwa kila kitu. Mwanaume ambaye atakuwa na fedha, atakuwa na nyumba za kifahari pamoja na magari. Lakini sio mimi. Mimi sina chochote. Kazi yangu kubwa ni kuuza madafu. Unafikiri nitakupa kitu gani cha thamani ambacho utakaa na kujivunia kwamba mwanaume wangu amenipatia hiki? Sina.
Sikia nikwambie Tasha, mimi niko tofauti na wanawake unaozungumzia hapo. Kumbuka mimi ni Kim, so mimi nimekupenda wewe pamoja na familia yako. Nitafanya chochote kile unachotaka wewe. Nataka wewe mume wangu Tasha. Please nakuomba.
Kim, hayo maneno unayozungumza leo kwa sababu bado hujapata unachokihitaji. Kwa Kweli, lakini siku ikitokea umepata unachokitaka, basi maneno hubadilika na kuwa kinyume chake. Unajua wanawake wengi sana katika karne hii ambayo tuko nayo, wakimzidi mwanaume kipato, basi katika ndoa huwa amani hakuna. Huyu mwanamke atamdharau sana mwanaume wake. Ndio maana mimi nashindwa, siwezi. Siku zote katika maisha yangu nilikuwa nasema nahitaji nipate mwanamke ambaye mimi nitakuwa mume kwake, ambaye atanisikiliza, atanifuata kila nitakachomwambia. Lakini kwako wewe siwezi, Kim. Umenizidi vingi, pesa, muonekano.
Hapana, Tasha, nakuomba usiseme hivyo. Mimi nimejitoa kwako kwa kila kitu. Niambie nikufanyie nini? Nifanye kipi?
Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna
Vipi ba Junior, mtoto anaendeleaje?
Ungekuwa kweli unataka kujua Junior anaendeleaje, ungekubali kwenda naye hospitalini. Sasa unaniuliza maswali, ni kweli anatoka maoni au ni unafiki tu? Sema kweli mama Junior umeniangusha sana. Yaani mtoto wako mwenyewe wa kumzaa, haumjali, hutaki kujua kuhusiana na afya yake. Unajali wewe tu. Yaani imefikia hatua naenda na mtoto hospitalini, watu wanajua Zawadi ndio mamake mzazi. Kumbe mamake yupo tu hapa kitandani anacheza.
Ni kweli nimekukosea sana mume wangu, lakini naomba unisamehe. Lakini muda mwingine wewe mwenyewe ndo unafanya mimi nakuwa hivi. Naomba unisamehe babangu.
Sorry, sijakusikia vizuri. Hivi hiyo samahani inatoka moyoni au unaitoa tu kwenye kinywa chako?
Inatoka moyoni, naomba unisamehe.
Hata kama mke wangu, inabidi uelewe kuwa yule ni mtoto mdogo, ni malaika, bado anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa kitendo cha yeye kukataa kwenda naye hospitalini haileti picha nzuri kwenye familia yetu. Okay, mimi nimekuelewa, ila kabla sijakusamehe kwa moyo wangu mweupe, naomba twende sebleni. Mtoto yupo na dada ya kazi pale, umbebe angalau umjulie hali yake, apate faraja yako na upendo wako. Twende sebleni.
Maisha ni somo, maisha ni msoto, kuna wakubwa wa umri kwenye maarifa watoto. Kuna watu wanatamani kuwa single.
Ni sawa mume wangu, lakini unajua Junior amekuzoea sana wewe, waga unamuimbia imbia, unacheza naye, muda mwingi amezoea kuwa na wewe. Nilikuwa naomba uende ukambembeleze. Halafu huo muda mimi nikiwa najiandaa ili niweze kukuridhisha babangu.
Amenikamata, nimenasa kama ruba, akili sharata, mimi siwezi furukuta, yana na radha, asali imepita.
Kweli nimeamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kweli nimekuja kuamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sikiza kuambia, hakuna mnazi unaomea kama ulikuwa kando ya mto. Hata wewe piga nyama hiyo. Wewe unamwangalia. Unamwangalia nani wewe? Nipige. Nipige, mimi ndo star mataifa, nipige.
Jamba, hebu jiheshimu basi. Umekuta watu wana mazungumzo yao. Si upite uende.
Mimi ndo nayamba.
Bwana niachie bwana.
We. Mwanamke hatakiwi kupigwa. Sawa. Huyu mtoto mkali wewe bwana. Wewe unamuumiza mtoto katika maisha. Wewe nikwambie, kila mnazi unaomea basi upo karibu ya mto. Yule mwanamke inabidi uwe na stara. Stara inayotakiwa ni kumheshimu mwanamke. Kama umheshimu mwanamke, mimi jamba nakupiga kibao.
Hizo pombe zako zitakuponza.
Wewe unaona ngoma nyama nakupiga. Sasa angalia watu wenye busara. Sawa.
Sisi tuna busara. Nenda kupiga nyama kaa hivyo hivyo na uza madafu unauza wewe. We Aima, Aima we. We ngoja basi, ngoja kupiga.
Najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu, yatapita tu. Mimi najua one day, one day, matatizo one day, one day yatapita tu.
Unachosema unaniektia au unamaanisha kweli? Yaani unajiandaa kwa ajili yangu?
Kile sharata misiwezi furukuta, yani na radha asali imepita, mikumuacha dunia mpaka kuisha. Oh, alif be te, tulianza haste haste, nao penzi limekolea, mwenzenu nimenogewa. Se jim he, hata zile rote rote,
Ni muda mfupi tu umepita, umeniambia kuwa haupo tayari kushiriki kwenye tendo na mimi. Alafu sasa hivi unaniambia utaniaga. Hebu kuwa serious kwanza. Ni kweli umedhamiria au unaniigizia tu?
Mume wangu, kuwa na amani. Sikuigizii leo mimi. Naomba ukambembeleze mtoto afu urudi kwa ajili yangu. Niko hapa najiandaa kwa ajili yako. Ukija utanikuta niko tayari.
Wow. Asante sana Mama Junior kwa kunithamini na kwa kupokea upendo wangu. Na kuahidi leo hii utamjua Kai mpya. Nitakuja kiutofauti kabisa. Nitakuonyesha mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye ulimwengu huu. Nitakuonyesha kila mbinu ambayo hujawahi kushuhudia kwenye maisha yako. I promise you, sitokuangusha wallahi. Wacha nikambembeleze mtoto then nirudi hapa tu enjoy. Leo hii nitahakikisha ndoa yetu inakuwa mpya. Yaani leo nimezaliwa upya kabisa. Sawa Mama Junior? I love you.
I love you too.
na enjoy raha za dunia. Mimi napendwa, ananipenda, oh, nampenda, ananipenda,
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitete, yatapita. Hata kwa waganga wanilogeze,